Karibu tena. Taarifa ifuatayo, mtazamaji wangu, inakulazimisha uweze kupiga makofi kidogo. Na ni kwamba Ngina Kirori, mwanahabari katika kituo hiki ukipendacho cha NTV, ameteuliwa kujiunga na taasisi ya mafunzo ya masuala ya wanahabari ya Reuters katika chuo kikuu cha Oxford baada ya kuwabwaga wanahabari zaidi ya 3,000 ambao walikuwa wameomba nafasi ya kujiunga na taasisi hiyo yenye hadhi ya juu ulimwenguni. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiro ana maelezo zaidi.
Sits in this particular warehouse, whereas a handful of this perhaps or more may be sitting on your plate right now.
Ngina Kirori, mwanahabari alibobea katika taaluma hii na kujipea sifa katika kila kazi aliyofanya kwenye kituo hiki. Sasa amepata nafasi nyingine ya kujiunga na taasisi hii inayojulikana kote duniani kuwa na mafunzo ya juu ya wanahabari. Mafunzo yenyewe hufanyika kwenye chuo kikuu cha Oxford. Ngina ambaye ameshinda tuzo kadhaa hasa kwenye masuala ya upekuzi atakuwa mmoja kati ya wanafunzi 30 walioteuliwa kujiunga na taasisi ya Reuters baada ya kuibuka mshindi kati ya wanahabari zaidi ya 3,000 waliokuwa na mezi ya mate nafasi hiyo nadra kwa wanahabari. Ngina Kirori anaungana na mwanahabari mwenza Rukia Bule aliyeko pia kwenye mafunzo Uingereza kwenye kituo cha kimataifa cha BBC baada ya kushinda tuzo la Komla Duma, na wawili hao wataendelea kuipeperusha bendera ya kituo hiki nambari 1 nchini.
You've been very, very outspoken about it.
Binti huyo mweledi wa kazi yake ataanza mafunzo yake mwakani na kurejea kuendelea kuivurumisha meli hii ya NTV mwezi wa 6 mwaka ujao. Mpango mzima wa Reuters Institute Journalist Fellowship ni mmoja wa mipango inayoongoza duniani kwa waandishi wanahabari waliobobea na walio kwenye taaluma hii ya wanahabari. Waandishi wengi wanaopata nafasi hiyo, ufadhili huu hugharamiwa kikamilifu na pia hupokea posho ya kugharamia maisha na safari. Lydia Mwachiru.